Unaona ngizi banafika.
Ah, bonjour coach.
Bonjour, bonjour, bonjour.
Ndiyo, mimi nakukuta hapa kwa Kapi Palace après activité nye nimeparticiper yako leo, mie peke niko témoin. Eske utaweza mtu ambia kama kuko ingine mpango fulani yenye uko napanga juu mwenye akuparticiper kui ya leo naye aprofite peut-être kui yenye uko nayo?
Ndiyo, vraiment merci sana, merci. Activité imepita vraiment très, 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 très bien vraiment kabisa. Ilikuwa leo jeudi saint. Alors hatukuachia pale, ndio maana watu walikuwa bashalia sana, wanasema sasa coach, mbona wakati ni ya kidogo utatuacha nini na nini. Na ndio maana leo ilikuwa jeudi saint, na hii jeudi saint nikienda kuta ke ilikuwa naomba nivuke, mais ninaenda kuta ke sitavuka paske kuko watu wa mingi bashalia sana. Ndio maana kuko ingine activité yenye niko na prépare yenye banaita Spark Weekend Suprême, itakuwa hapa hapa Beni kwa Okapi Palace, na tutaanja 14h, na ile Spark Weekend vraiment iko très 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 spécial.
Ndiyo. Ndio, mimi nashukuru sana kwanza kukukata kalimu utaniexcuse. Mimi nasikia uko nasema Spark Weekend. Eske utaweza tuambia kama ile Spark Weekend inajiderula kae comme ça tupime kwa na mawazo fulani ku ile activité, parce que iko activité yenye mimi nangoa sana na mimi ni profite kwa hii ya leo vraiment munakata vraiment nilikuwa na ngali na hamu ya kuendelea na ile coaching yako ya leo.
Ok, vraiment parce que wakati ni wakati. Alors Spark Weekend iko renforcement des capacités sur le plan physique et sur le plan spirituel.
Ndio.
Parce que banatuambia kama unawaza kunaweza fikia succès vitu vya kabambi kabambi na unalala na uko mnyumba, hapana. Il faut unaingia mkitu yenye banaitaka mindset. Alors ile mindset wakati yenye tutakuwa hapa samedi, mimi najua hii renforcement de capacité yenye itakuwa hapo. Iko activité yenye iko très très spécial na ni ya moins cher tu. Iko seulement mimi nasaidia tu parce que secret haipaniwaki tu hivi.
Ndio, unasema no, s'il te plaît, s'il te plaît, so unasema moins cher, utaweza tuambia kama ka bei yenyewe ni ngapi?
Kabe ni $100 seulement.
Ndio.
Alors nimeenda kuta tu juu ya kusaidia parce que leo mwe tulikuwa mimi nakuta ke watu biko nalia sana contre mavita na vingine vingine. Au moins mtu unaweza kia na $20 kumwenye atakuyaka avant 14h.
Ndio, unasema $20 au lieu de $100.
Ndio avant 14h.
Ndio.
$20 au lieu de $100.
Merci. Ile senye ulisema $100, vraiment ningekuwa parmi wenye wangemanquer juu ya bei, mais avec ile opportunité yenye unatu accordé, j'espère que avec $20 quand même kila mtu il faut anakuwa présent na mie niko parmi wenye watakuwa présent.
Ok, merci sana vraiment. Mimi nakushukuru sana na mwenyewe iko ananifuata sasa kama Insta, kama YouTube, même media, mimi nakwambia usisahau kujiabonner na vraiment kope iko bien, rendez-vous à sommet. Unajua rêve ni kitu ya kabambi sana. Parfois watu wenye banafaka vitu vya kabambi kabambi mudunia haiko watu wa spécial, ni watu tu moya hivi. Sasa kama unawazaka Mungu njo mwenye atatokaka mbinguni niko na kia changer maisha yako. Hii ni arie vraiment. Merci.
Merci, mimi nafurahi sana. Donc rendez-vous tena ni samedi ku Spark Weekend.
Samedi. Ndio samedi.
Merci sana, merci.